Profesa J, he is my brother.
I know.
Amenisapoti sana kazi zangu za watoto yatima. Nilikuwa nampigia, ananielekeza what to do, ananisupport. I'm very happy. Hata umekuja hapa kwa sababu nakumbuka hata wakati anaumwa nilifanyia campaign kwenye kipindi special ile namba watu.
I remember that.
Yeah. Karibu sana Lovey Dovey.
Thank you.
Nataka niwe free sana na maswali yangu leo.
Take your time.
Ndoa ikoje kwako ambaye uko ndani ya ndoa?
Niko nzuri.
Iko nzuri.
Sinaona bado na glow. Pamoja na uguza lakini niko fresh.
Uko fresh.
Yeah.
Na anaendeleaje Profesa J?
Naendelea vizuri sana. Yeah.
Niliambiwa utakuja naye alafu baadaye nikaambiwa utakuja peke yako.
Yeah, ni kwa sababu nilipata changamoto ya mguu kidogo. Ila bado na recover. Sasa zile movement akaniambia, wewe nenda tu, nitakuja next time.
Okay.
Yeah.
Na mmeoana kwa muda gani?
Ndoa 7 years.
Okay.
Kuishi kuishi 16 years to 17, 19. Yeah.
Tamani ulewe na mwanaume ambaye tutaishi hiyo miaka.
You will. You married, huh?
No, I'm not.
Eh?
I'm not married. I'm very much single. Siko kwenye ndoa aina yoyote na mtu yoyote.
Sikujua that.
Yeah.
But marriage, ukikutana na mtu wako ambaye ni your soulmate, au tuseme, yeah, ni your soulmate.
Okay.
Mtaishi.
Na nyinyi mlivyokutana ni muda gani ili kuchukua kugundua kwamba he's the one and he's your soulmate?
Haikuchukua hata miezi miwili. Yeah.
Nice. Alivyoanza kupropose ile "Will you marry me" ilikuwa kuwaje?
Purukushani zilikuwa nyingi sana.
Okay.
Yeah, nyingi sana. Lakini ukijaribu kutoka unajiona unarudi pale pale. Kwa hiyo hii kitu mbona kama ndio yenyewe. Na yeye hivyo hivyo anaenda anarudi. Na mimi naenda narudi. Mwisho wa siku tukaamua kuishi.
Okay.
Yeah.
Akiwa nyumbani kama mume ni mtu wa namna gani?
Very humble person. Na ni mtu ambaye anafanya majukumu yake vizuri sana. Yeah. Na anapenda kutumia muda mwingi kama hana kitu cha kufanya, anapenda kutumia muda mwingi na familia yake.
Okay. Huwa anasaidia kupika au kufanya shughuli za nyumbani zile mke anazofanya?
Hajui kupika.
Hajui kupika.
Ashapika mara mbili tu na alivuruga vibaya.
Okay.
Yeah.
Na ulimwambia chakula kibaya?
Of course kilikuwa kibaya, anajua. Sikuhitaji kumwambia, sema tulikula.
Okay. Nice. At least alijua kwamba chakula kilikuwa kizuri. Kwa hiyo unachukua muda siku nyingine labda kumwelekeza chakula kinapikwa hivi.
Sichukui muda, yeye mwenyewe tu akijua nimepika anajua huyu ni mke wangu.
Swala la mapishi kwako ni zuri kiasi gani? Kama mpishi mzuri.
Mimi ni mpishi mzuri sana.
Nice. Wengine si kupika, bora uhai. Yeah, bora uhai.
Mimi ni mpishi mzuri, najua napika vitu vingi na anavipenda. Sijui wengine lakini yeye kwangu anapenda chakula changu. Yeah.
Maisha kama maisha, wakati kipindi anaumwa, najua ilivyo magumu sana kwako, na najua ili swali umeulizwa sana na watu wamekuwa wakiliandika sana. The moment ile ambayo as a woman ilibidi ubebe jukumu lote la familia wewe kuhakikisha vitu vinaenda sawa. Kwa mwanamke ambaye anapitia magumu, anauguliwa let's say na mume, yuko kwenye hali ambayo haelewi anafanya nini, ni vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya kustick kwenye ndoa yake, kustick kwa mwaminifu kwenye ndoa yake, na vile vile kuhakikisha familia itetereki na kumuuguza mumewe ipasavyo?
Hapo unaniongelea mimi au unamuongelea mwanamke?
Na kuuliza, alafu wewe utageneralize with yule mwanamke anayesikiliza ambaye labda yupo kwenye same situation.
Ndoa na ugonjwa ni vitu ambavyo viko sambamba. Ndio maana kuna wanasema kuna shida na raha. So shida inakuja kwa vitu vingi. So lazima iwe ugonjwa, inaweza kuja kitu kingine. Umaskini ukawatawala au anything, lakini ni shida. So mimi naamini unapoingia kwenye ndoa kama yale maneno umeyasikiliza vizuri, basi utaweza kuyafanyia kazi vizuri bila kuwa na kutetereka kwa aina yoyote. Yeah.
Okay.
Ukiyakumbuka tu kwenye kichwa chako, automatic utajikuta unaenda kwenye right way.
Right away.
I'm not perfect, lakini unajaribu kuishi kwenye misingi ambayo unastahili kuishi.
Okay.
Yeah.
Sio kila mwanamke yuko hivyo, wengine huwa wana kipindi hicho ndo wanakimbia saa anaona like, oh my God, I'm not gonna handle this.
Ndio maana najaribu kusema kwamba ndoa unatakiwa una utayari, sio kuingia tu. Watu wanapenda fashion kwamba na mimi nimeolewa, lakini wanashindwa kujua ndoa ni ngumu, na maneno machache, lakini ni ngumu sana. Inahitaji utayari na unaenda kuingia naye ni nani. Usifate kitu, usifate labda sijui ni mzuri sana, ukafata labda ni famous au ukafata utajiri. Hapana. Fata nafsi yako, itaweza kuishi na huyu mtu. Kwa sababu kumbuka, kama kuna vitu huviwezi nje, maana yake hata akikuoa au ukiolewa naye ama yeye akakuoa, maana yake anaenda kuishi navyo for the rest of your life.
Okay.
Sasa kama vile vitu ulikuwa huviwezi nje, unawezaje kuishi navyo ndani?
Kweli.
Yeah. So kwanza lazima uaccept all the weaknesses ambazo mwenzio anazo, ndio unaweza kuishi nazo ndani.
Una accept vipi sasa hizo weaknesses? Maana wengine hawawezi. Anaona hapana, kuna risk ya vitu vingi, kuna magonjwa, kuna risk ya vitu vingi, respect, hasa kwa watu ambao ni maarufu wana challenge hiyo kubwa in our face. Sometimes unaona ngoja nitafute amani yangu alafu nisije nikapata magonjwa. Naelewa eh? Hiyo kwa watu wengi ambao wako kwenye fame, lakini pia wale wa mitaani mitaani kuna wengine wanakubali hiyo, alafu kuna wengine wanaona ngoja tu nikae nijistiri. So how long mtu anaweza kukaa kuvumilia weakness za mtu?
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Ukimshirikisha Mungu kwenye hiyo issue ya ndoa, sababu Mungu huwa anasimama kwenye ndoa kama sisi tunavyojua. Ndio maana mwisho wa siku unaishia kanisani, unaishia msikitini kwenda kubariki ndoa yako, right? So ukijua hilo, lazima umshirikishe Mungu kabla hujaingia.
Kweli.
Na yule ambaye unaingia naye, mfano mimi bwana, kuna vitu vichache sana ambavyo sivipendi kwa hata mwanamke mwenzangu au mwanaume mwenzangu, mwanaume mume wangu au rafiki.
Okay.
Sipendi mtu ana harufu mbaya, yani huyo simpendi.
Okay.
Whether awe mzuri kiasi gani, ana hela, lakini akisha kufikia kwenye hali ya kuwa na harufu fulani, siwezi kuaccept. Lakini mwingine anaweza kuwa anaisikia hiyo harufu, lakini akasema ah, kwa kuwa nataka kitu fulani, wacha niingie. Sasa unaingia ndo unakutana nayo asubuhi, mchana, jioni.
Muda wote.
Unalala, unaamka, unayo. Na hakuna means utaweza kuitoa hiyo hali. Unaweza kuishi. Maana yake kama ulifuata pesa, akipungukiwa kidogo, lazima ukimbie.
Hauwezi. Kweli. Kwa hiyo inabidi mwanzo tu ukishajua yuko hivi pale pale unatakiwa uondoke.
Wache. Chemistry. It's all about chemistry. Ukimpenda mtu, mkiendana, vitu vingi unaona sawa. Yaani hata hizo harufu unaweza usisikie kwa sababu yani ni mtu ambaye unamkubali ndani ya nafsi yako. Utatafuta kila njia kuhakikisha hivyo vitu vinaisha. Lakini kama hujampenda, maanake zile harufu, vile vitu vyote utaendelea kuvisikia.
Unavivumilia.
Tena hamna kitu kibaya kama ukishafunga ndoa. Kwa sababu ukifunga tu ndoa ndo unaanza kuona ubaya wake, unaona kila kitu chake, kwa sababu si yupo pale. Pengine uko una compete na kina Diva na nani na nani, sasa hivi ndo ushaachiwa, ndio wa kwako sasa. Hamna mtu mwenye shida naye. Wewe utaniambiaje?
Hapana. Mi siwezi.
Huwezi nini?
Kwanza hiyo uliozungumza harufu, weakness za mtu kuendelea kudeal nazo na kuishi kwenye ndoa ambayo unajua kabisa huyu mwenzangu asubuhi, mchana, jioni kuna kaharufu. Hiyo mi personally siwezi. Na weaknesses ulizosema zina mipaka pia. Lakini wanasema kwenye maisha hasa ya mahusiano lazima mwanamke ndio awe gurudumu la kufanya yale mahusiano yaende mbele zaidi. Umeplay part gani kuhakikisha ndoa yako imesimama imara?
Hapo kwenye lazima mwanamke, no, inatakiwa wote mpambanie ndoa yenu. Yeah. Kupambana ni my side. Nimepambana kwa uwezo wangu wa kumshirikisha Mungu, ndio maana niko mpaka hapa. Na yeye ana side yake pia, ana play part side yake.
Okay.
Kuna wakati anaweza akateleza ama akajisahau, unakumbusha. Na mimi vile vile naweza nikajisahau, tunakumbushana. Normally sisi ilikuwa kila mwisho wa mwaka Yaani tunapoingia Disemba, lazima tutafute sehemu tunaenda tunakaa, tunaanza kuzungumza yale yote yaliyotokea. Yawe mabaya, yawe mazuri, yawe kwenye uchumi, yawe kwenye biashara, yawe kwenye kila kitu. Yaani tunapata moment ya kuzungumza each and everything. Ile tunapoingia another year tusiingie na same problems au tujue jinsi gani ya kuzi overcome.
Okay. Nice.
Na hizo zina include hata relationship. Kama kuna namna ilitenga, ilikaa vidogo kama haijatengemaa, ni wakati sahihi wa kuifanya ikae sawa.
Okay.
Yeah.
Mi napenda sana wale wanawake ambao wanajipenda zaidi na wanawake ambao wanapenda wenza wao na wanawake ambao tunajifunza kupitia wao. With you, kwa tulivyoona the way uli stand, umekuwa role model wa wanawake wengi ambao kwenye ndoa. I'm sure pia kuna wanawake ambao wanatamani kuingia, wakiingia utakuwa umeonyesha njia kwamba hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Na kipindi ambacho Profesa J anaumwa, the moment unamwona yuko kitandani amelala, anaumwa hali kama ilivyokuwa tulivyokuwa tunaona kwenye mitandao. Najua it was a very difficult situation, lakini ulifanyeje kwa kipindi kile?
Nilifanya vingi ambavyo sikujua kama nafanya sahihi ama la, lakini ninachokumbuka tu nilikuwa namshirikisha sana Mungu kwenye kila hatua ambayo inanikabili, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiface anywhere. Mimi hata babangu alifariki ghafla, siku experience ugonjwa wala nini. Sikuwahi kukutana na hizo situation kwenye familia yangu kabisa. Kwa hiyo nimekuja kukutana nazo kwenye ndoa na ni mume wangu. So nilikuwa niko kama niko puzzled. Sioni kama is it true ama naota, unajua. Lakini nashukuru Mungu aliweza yani kwa vile ambavyo nilikuwa namshirikisha na familia ambayo ilikuwa karibu na mimi iliweza kunisaidia kwa asilimia kubwa sana. Na kuna wakati mwingine nilikuwa naona kama it's normal, yani ataamka tu, unapita unaenda hospitali, unarudi, unalala. Yani unaona ni kama kitu kitaenda alafu kitakuisha. Sikuwa naamini kwamba kinaweza kisi work out labda akawa hayupo tena, hapana. Nilikuwa najua tu ataamka.
Na ulivyomwona ameamka?
Wewe mwenyewe unajua furaha ambayo nilikuwa nayo. Kwa sababu tulikuwa tuna experience zile on and off nyingi sana. Ukirudi unakuta unaweza kuambiwa labda ataamka after few hours, unakuta hajaamka in a week or two. Unaambiwa bwana hali sio nzuri, haongei, afanye nini ya nini. Basi mnalia huko, mnarudi, mnafarijiana ndugu, marafiki, baadaye unaona anaendelea vizuri. Wakati mwingine unatoka unaambiwa bwana hali imekuwa mbaya, basi unarudi kama kichaa. Ukifika pale unaona anaendelea vizuri. Yaani ni matukio ambayo you cannot explain it mpaka uwe ndani ndio unaweza ukajua kwamba yeah, hii kweli sio. Ambao wameuguliwa wanajua ninachokizungumza.
Pole sana. My dad aliwahi kuumwa, nakumbuka ilikuwa situation kama hiyo. Lakini mimi nilikuwa nakuja ofisini nafanya kipindi, hamna hata mtu alikuwa anajua. Onesmo ndo alikuwa anafahamu. Na nakumbuka hiyo siku tulitakiwa, aliingizwa ICU, tulitakiwa tu launch, ilikuwa ni Chota Miela. Na niliingia kwenye Chota Miela nacheka. Watu hamna yoyote aliyefahamu. Lakini deep down, man, it was really bad. Yaani ule mzigo kubeba, unaenda hospitali, unakaa, unamchungulia. Unajua ile unachungulia mpaka siku amekuwa okay. Nikasema jamani, finally God is really good. Kwa hiyo pia mwanzo ulivyosema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ni kweli kabisa. Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Na
Yeah, kwa sababu hata mimi kuna situation ambayo nilipita wakati niko hospitali, nilikuwa nimeingia mkataba na Huba series ya DSTV. Nishalipa, mume wangu naye alikuwa involved kidogo, lakini tayari nimeshaingia, nishaanza kufanya baadhi ya scene na nini, alafu na yeye ndo yuko hospitali. Kumbuka kwamba una mzigo wa watu, ushakula pesa ya watu, inabidi ukafanye kazi urudi. Umenielewa? There's no way kwamba ukampa mtu mwingine, it's you, you have to take it.
Nakuelewa.
Sasa ile ilikuwa kidogo ina wakati mgumu, kwa sababu unaweza ukatoka huko labda kwenye location umekuja na ma makeup na nini, yani mtu anakushangaa huyu vipi? Kwa sababu sina sehemu nyingine ya kwenda. Nimefanya zangu scene zangu, inabidi nirudi straight hospital.
Unafika pale unakutana na watu wamekaa nje wanasema, "Hey, huyu ndo mke wa Profesa J. Ona alivyojiweka makeup." They don't know kwamba ile ni kazi. Na kule fikiria unaenda unafanya kazi ukiwa kwenye tension ya hali ya juu, mpaka kuna wakati unabidi umsumbue kidogo nani producer, lakini mwisho wa siku unamaliza, afu unafika huku unakutana na watu ambao hawajui situation yako. Wao wanachoona tu ni mwanamke fulani labda kama anafurahia hiyo hali, yani katoka huku muangalie na makeup yake anakuja hospitali, kumbe sikupata hata time ya kwenda kufuta, yani ukarudi kule, kwa sababu you have to be there.
Kufuta.
Labda mtu aliyekushikia naye anahitaji kwenda kupumzika, kwa inabidi ukimbie urudi pale vile ambavyo uko. So yani ni vitu vingi sana ambavyo vimetokea, ndio maana nakwambia siwezi kuexplain much, lakini kwa sababu wewe tayari ushauguza unaelewa kwamba kuna vitu vingine inabidi uvae, ujivae, yani una ngozi nyingine ili uweze kumaliza.
Kabisa.
Usimame kama mama, usimame kama baba, usimame kama mtoto na mfanyakazi wa mtu pia.